Leo ukipita katika misikiti yetu utaona kuna mabomba yamewekwa kwa ajili ya watu kushika udhu. Ndugu zangu, hii system ya aina hii ya kushika udhu, mletaji wake ni Masihi Dajjal, na lengo hasa ni kututoa katika njia ya asili na mwisho wa siku tufanye israfu ya maji katika kushika udhu. Ikumbukwe ipo hadithi inamwelezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa ya kwamba moja katika masiku Bwana Mtume sallam aliwahi kushika udhu kwa maji yaliyo nusu lita. Tena msimulizi akasema hayo hayo nusu lita alishika udhu na aliyobaki akanywa. Kufanya israfu katika udhu, israfu ya maji katika udhu ni jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam amelikataza, amelipinga. Lakini leo Dajjal katutengenezea system. Leo mtu Muislamu akienda msikitini anakutana na mabomba, Muislamu anashika udhu, maji kitaratibu, maji ya udhu ili isifanye israfu, inabidi yajae kiganja, yakijaa kiganja hayo ndio unanawa uso, baada hapo unajaza tena, unanawa tena, hivyo hivyo. Lakini leo tumeletewa system, unaenda kushika udhu, kuna bomba la maji, wakati mtu ananawa kule bomba linaendelea kumwagisha maji chini. Ndugu zangu, hatupaswi kufanya israfu ya maji. Kwa sababu gani? Maji ni kitu cha thamani. Maji, tukumbuke arshi ya Allah, arshi ya Mwenyezi Mungu nayo iko juu ya maji. Maji ni kitu cha thamani, hatupaswi kufanyia israfu. Lakini leo katika misikiti yetu kumewekwa mabomba. Tena kuna baadhi ya misikiti leo utakutana na mabomba yako chini kabisa yanamwaga maji, maji yanamwagika, watu wanapita wanakanyaga. Katika hali kama hii inatupelekea kukosa nuru ya Allah tabaraka wa taala. Hatupata rahma. Kwa sababu gani? Tunafanya israfu ya maji. Ndio maana leo swala nyingi zimekuwa ni za watu wanaswali, lakini swala hazina kheri na sisi. Yote hii ni kwa sababu hii tunakosa khushu' katika swala zetu. Kwa sababu gani? Wengine hatujui, lakini kufanya israfu ya maji ni miongoni mwa sababu, kwa sababu tunafanya makosa, kitu ambacho Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katukataza katika kushika udhu, tuache kufanya israfu ya maji. Ndio maana leo ukienda baadhi ya misikiti, kuna ile misikiti unakuta kuna makopo yale, kuna kisima, mtu anachota. Ile ndio ilikuwa sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo Dajjal katuletea mfumo mpya wa kushika udhu, na bahati mbaya umetaradadi katika misikiti mingi sana kwa sasa. Kwa kuwa ishafika na hiyo system tunayo, basi wewe ambaye utakuwa katika maeneo hayo, sio kwamba uache kushika udhu, hapana. Badala yake basi tumia uadilifu kuepusha kufanya israfu ya maji. Fungulia bomba, jaza maji kwenye kiganja chako, nawa uso, lirudishe. Fungua tena, fanya kadhaa, hivyo hivyo, lirudishe, ili kuepusha kufanya nini? Kufanya israfu. Ndio hivyo ndugu zangu, tuko mbali sana kipindi hichi, kipindi cha zama za mwisho, kipindi ambacho fitna za Masihi Dajjal zimesharadadi, zimeenea kila maeneo. Tutaendelea kukumbushana kwa yale ambayo yatakuwa tunayafahamu katika fitna, na yote ni nini? Tuweze kurejea kwa Allah na Allah aweze kutujalia nuru yake na aweze kutunusuru kutokana na fitna za huyu kiumbe wake, kwa sababu ni nzito, ni nzito. Na kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba ni nzito na hakujawahi kutokea fitna kubwa kama hizi. Kwa ndugu zangu, inshallah kipindi kijacho tutaendelea na mengine zaidi ambayo yatakuwa yanajiri. Tuendelee kuulizana maswali. Karibieni pia katika grupu langu lile la WhatsApp ambalo kujiunga ni gharama pia. Gharama yake ni takriban shilingi 4,000. Kwa ukitaka kujiunga inshallah nitafuta hapo kwenye comment, nitakupa namba au namba hiyo iliyopo kwenye screen yako, utaweza kuunganishwa inshallah. Ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.